Baada ya kunifundisha namna ya kulifungua jicho la tatu, akanambia cha kwanza, jicho la tatu maana yake ni vitu viwili. Kwanza ni uchawi wa kawaida, lakini pia ni uchawi wa majini. Ila ukitumia jicho la tatu kwa uchawi wa kawaida hauna nguvu kama ukitumia jicho kufungua jicho la tatu kwa kutumia majini. Masihi Dajjal pia ni muasisi wa jicho la tatu.
Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Mimi naitwa Jan Jiz. Leo ni siku nyingine nzuri na tumekuja kumtembelea ndugu yetu ambaye anafahamika kama Asa Bin Laden. Ndugu yangu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna kitu kinaitwa jicho la tatu. Jicho la tatu ni nini? Linajihusisha na nini? Na vitu ambavyo vingi vinapatikana humo ndani. Karibu sana.
Asante sana na shukrani, na Mwenyezi Mungu akuzidishie, kwa sababu kila tunapokutana Allah amekujalia bashasha na lakini pia Mwenyezi Mungu akuzidishie kila kitu na akuweke miongoni mwa watu ambao umauti utapowakuta wakute aliyekuwa wacha Mungu.
Naam. Amin na inshallah.
Kwanza kabisa jicho la tatu ni neno ambalo limejumuisha vitu vingi sana. Jicho la tatu kwanza ni uchawi cha kwanza ambao unahusiana na roho.
Okay.
Mtu yeyote ukimsikia anasema jicho la tatu, na maana ni namna ya kujua vitu vya kesho. Yaani ukikaa tu ni kuwa na maono ya kujua vitu vinavyoendelea kesho. Ni namna ya kufungua password ya huu ulimwengu. Unaona vizuri? Jicho la tatu, lakini watu wengi wanaelezea kidogo. Leo nataka nikuelezee kwa kina namna ya jicho la tatu linavyofanya. Hauwezi kufungua jicho la tatu kama wewe haujui kuita viumbe. Hauwezi kuita jicho la tatu kama wewe ni muoga katika huu ulimwengu. Kwa sababu watu wanajua tu jicho la tatu, lakini jicho la tatu pia kuna crown, yani kwamba kuna daraja la kwanza la jicho la tatu, kuna daraja la pili la jicho la tatu, mpaka la saba la jicho la tatu. Kwa hiyo jicho la tatu kwa fasiri sahihi ni namna ya kuona, ni namna ya kuwa na maono ya kiroho ya vitu vinavyokuja kesho. Ukiweza kulifungua jicho la tatu, umeyapata mafanikio. Hakuna mtu anaweza kufungua jicho la tatu akawa maskini. Unaelewa?
No.
Nataka nikueleze kwa kina jicho la tatu. Kwa hiyo hata leo mtu akija kukueleza, akakuuliza wewe kwamba jicho la tatu ni nini, mwambie ni namna ya kuwa na maono ya kufungua vitu vilivyofichwa. Lakini hauwezi kufungua jicho la tatu kama wewe sio fundi wa kuita majini, wala sio mtu ambaye unajua elimu ya majini. Kwa sababu wamiliki wa jicho la tatu ambao wanakufanya wewe ujue kuangalia vitu vya kesho ni majini, sio wewe.
Okay.
Yaani jicho la tatu ni namna ya kufungua pazia zilizofungwa, kuzivuta, kuzifungua na kuona. Kwa sababu yeyote anaweza kuita jicho la tatu leo, anaweza kuona kila kitu katika ulimwengu.
Okay.
Mimi sikujua kwa story hii habari za jicho la tatu, kuna kiumbe ambaye watu wengi wanamtumia Nigeria. Mimi nilikuwa nasikia story kuhusu huyo kiumbe. Huyo jina anaitwa Osani, wengine wanamuita Oshuni, kuna mwingine anaitwa Mzimu wa Glilipa. Sawa sawa. Siku moja kipindi tunaita viumbe sana sana. Kwa jina anaitwa Osani. Huyo Osani ili umuite lazima uwe na dhahabu, uwe na vitu vyenye asili ya rangi ya kijani na njano. Osani.
Okay.
Utakapomuita Osani atakuja mwanamke mweusi. Kwa sababu tunafanyaje ili tupate jicho la tatu kwa usahihi? Nataka nikuelezee hapo sawa namna ya kufanya. Huyo Osani atapokuja yeye huwa hatakuja mikono kwake, mkono wake wa kushoto. Osani ni miongoni mwa jini ambao anajua uchawi kuliko mtu yoyote, kuliko jini yoyote. Osani, lakini mkono wake wa kulia yeye ameshika vito vya dhahabu. Na yeye pia ni mwanamke mrembo ambaye amevaa vito vya dhahabu. Ni mwanamke ambaye amenakshiwa mithili ya malikia. Unaelewa vizuri?
Okay.
Siku ambayo nataka tuite, tulitengeneza kitu ambacho kina mithili ya kitu kimekaa hivi. Kama yani kimekaa hivi. Ukiangalia katika dola, hii dola ya Marekani, kuna mchezo kama utajua jicho la tatu. Upo mchezo ukiufanya kupitia dola ya Kimarekani unafanikiwa na hamna kitu kinachokusumbua.
Okay.
Hiyo inaitwa pentagram. Lakini asili pia pentagram ni asili ya kitu kilichotokea katika hii ya nini ya jicho la tatu. Sasa siku hiyo tumeenda, baada ya kuenda tukaenda kwa sababu itakiwa tufanyie nje, polini, sio ndani, kwa sababu tulikuwa katika elimu ya kuita viumbe, kuna baadhi ya viumbe watakuwa waite polini na kuna wengine watakuwa waite wapi? Ndani. Sasa siku hiyo tumeenda, baada ya kuenda yule kiumbe tulikaa, mimi kwa sababu ili uite jini lazima nitakuwa wewe peke yako. Baada ya kuenda tukawa tumeita polini, tukawa na glasi ya damu ya njiwa tuliiweka. Baada ya kuiweka tukaanza kumuita yule kwa jina lake. Unamuita mara 7, kisha atakuja atatokea. Atakapotokea sasa huyo ndo ataanza kukufungulia jicho la tatu. Kwa hiyo hapo ndo siku ambayo nimejua jicho la tatu lilivyo. Jicho la tatu ni unaweza ukalala hivi ukaota vitu vya kesho. Unaweza kukaa hivi ukaambiwa hapo wewe ili upate hela enda kwa fulani atakupa. Sasa unaweza kukaa hivi Hata hawezi mtu yeyote kukuloga. Jicho la tatu ni namna kubwa, ina namna pana sana. Yote anaweza kulifungua kwa ufasaha. Hawezi kuwa maskini anapata chochote katika ulimwengu. Kwa baada ya kumuita yule kiumbe alikuja kwa upole sana. Akanambia mimi ni kiumbe ambaye asili yangu ni Nigeria. Asili yangu, lakini nipo katika dunia nzima. Utakaponiita basi utakuwa uwe kadha wa kadha wa kadha. Na mimi si nilikuwa najua tayari, kwa sababu mimi nilikuwa mimi nakaga na watu wengi sana katika kuita viumbe. Najua vitu vingi sana. Na mzee miongoni mwa mzee ambaye baada ya kujua kuita viumbe, kuna mzee akawa ananifundisha sana kuhusu viumbe pia. Huyo mzee alikuwa anaitwa mzee Maongolo. Huyo mzee alikuwa ni hatari sana. Hata kipindi anataka kufa, umauti wake unataka kumfikia, huu upande mzima alioza huko.
No.
Alioza mwili mzima.
Okay.
Upande wa huku akawa mzima. Huyo ndo mzee ambaye mimi nilikuwa ananifundisha sana kuita majini. Na ile sehemu kile kijiji watu wote walikuwa wanamuogopa kwenda huyo mzee. Ila mimi kwa vile nilikuwa tayari, nilikuwa nataka nisaidie watu, nikaenda nikamfuata. Babangu mimi mwenyewe alinikataza kwenda kwa huyo mzee. Ila mimi nikaenda. Yule mzee alioza kabisa upande wa kulia wote. Huko wa kushoto alikuwa kawaida na anaongea. Hapo alikuwa ndo anaumwa sana. Yupo katika mwisho mwisho wa mauti wake. Lakini alikuwa kaoza na anaongea vizuri na mdomo huko anatoka mafunza. Yaani mafunza kabisa, anatoa harufu. Siku moja nikamwambia mimi kila nikilala nafsi yangu inaniambia una kitu unatakiwa unifundishe. Akanambia basi njoo. Nilienda pale nikamkuta hapo katika hali ambayo yani kama nisingekuwa na roho mbaya katika elimu ya tiba, katika kujifunza na elimu ya tiba, mimi ningeondoka, ningekimbia. Nikamfuata yule mzee nikamwambia mimi nataka nijifunze vingi sana katika ulimwengu. Akanambia ili uvijue vitu vingi katika ulimwengu kwanza lazima ujue jicho la tatu. Kama haujui jicho la tatu, kama hauna jicho la tatu, hauwezi kujua ulimwengu. Nikamwambia nitapataje jicho la tatu aliyakuwa mimi Mwenyezi Mungu ameniumba na macho mawili? Akanambia jicho la tatu wewe unalo. Jicho la tatu anasema linakaa hapa, uto hapa kwenye paji la uso.
Okay.
Jicho la tatu. Nikamwambia bado sijaelewa nitapataje jicho la tatu wakati Mwenyezi Mungu ameniumba na macho mawili? Akanambia ni bado mdogo, sasa nitakuja kuelekeza wewe namna ya kulifungua jicho la tatu. Baada ya kuelekeza akanambia endapo utajua kwa ufasaha kuita haya maviumbe, wewe duniani hakuna kinachokuja kukusumbua. Wewe katika kukaa kwa kwetu na nini na nini, akanifundisha vitu vingi sana. Baada ya kunifundisha namna ya kulifungua jicho la tatu, akanambia cha kwanza, jicho la tatu maana yake ni vitu viwili. Kwanza ni uchawi wa kawaida, lakini pia ni uchawi wa majini. Ila ukitumia jicho la tatu kwa uchawi wa kawaida hauna nguvu kama ukitumia jicho kufungua jicho la tatu kwa kutumia majini. Sababu asili ya wenyewe wa majini tu. Kuna kiumbe baadaye katika ukija, Allah atuepushe tusikutane naye, hata Masihi Dajjali. Masihi Dajjali pia ni muasisi wa jicho la tatu. Akikwambia shekhe, mimi ni Mungu, Allah atuepushe tusikutane naye. Yaani umauti utukute tusikutane naye, kwa sababu yeye ni Masihi Dajjali, ana fitna. Ndio maana hata katika ukiwa una swali mwishoni kule unaomba Mwenyezi Mungu akuepushe na kukutana na adhabu kwanza ya kaburi na pili na huyu Masihi Dajjali. Shekhe huyu anakwambia wewe kesho unakufa na unakufa kweli. Kwa hiyo atakuja katika kaumu yetu mwishoni, ili ukiona amekuja huyu Masihi Dajjali ambaye ndo ana maono kuliko kiumbe yote duniani. Huyu atakapokuja atakwambia mimi ni Mungu. Ukimwambia sio Mungu, anakwambia niambie kitu gani mimi nifanye ili nikudhihirishie kama mimi ni Mungu. Wewe utamwambia nipandie hindi au labda nipandie kitu chochote. Kaka, hindi sasa hivi na punje ya hindi, mbegu ya hindi inaandaliwa sasa hizi, inazikwa kwenye ardhi. Hindi lile linakuwa kubwa, lile lile unachomewa muda huo unakula. Unaweza kuambiwa, anakwambia tena mimi Mungu sio Mungu. Kwa hiyo kwa udhaifu wa imani zetu siku hizi zote zilizokuwa, hakuna mtu anaweza kukabiliana naye isipokuwa wale Allah yeye ambao amewaandikia wawe miongoni mwa watu bora na waingie peponi. Kwa hiyo muasisi sahihi wa ili jicho la tatu ni Masihi Dajjali. Ana uwezo mkubwa sana sana Masihi Dajjali. Kwa sababu hata mfano jamii yote ya majini ni hatari. Mfano Ibilisi. Ibilisi alikuwa kabisa bustanini. Alikuwa bustani la Allah peponi Ibilisi, unamjua Ibilisi. Ibilisi walikuwa wanamuita Aba Sajida. Yeye alikuwa ni baba wa kusujudu. Hakuna mtu aliyekuwa anaswali na kusujudu kama Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi ni miongoni mwa watu hatari sana. Kwa hiyo hata muasisi wa jicho la tatu kulifungua ndio huyo Masihi Dajjal. Atakuja katika zama zetu, lakini Allah atuepushe tusikutane naye.
No, inshallah.
Kwa hiyo yule mzee sasa akawa ananidisia. Ananiambia watu wengi, wachawi wengi wa kipindi hiki ni wale ambao wanajua jicho la tatu. Kama haujui jicho la tatu, wewe haujui chochote katika ulimwengu.
Yule mzee alikuwa pia nao uwezo yeye mwenyewe. Anaambia watu kijijini, leo mtu fulani atakufa, na ukifika unakuta kweli yule mtu amefanyaje? Amekufa. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni mzee ambaye alikuwa na maono makubwa sana katika ulimwengu, lakini pia yeye mwenyewe alikuwa anasema mimi nimeoza upande wa huku, huku nipo mzima, ikifika tarehe fulani siku fulani mimi nakufa. Kwa hiyo alikuwa anao uwezo wa kuona vitu vinavyofanyaje, vinavyopita na vinavyokuja, vitakavyofanya vyote anaweza.
Vinavyokuja.
Kwa hiyo iko kipindi ndo nimejua namna jicho la tatu linavyofanywa na ndo nimejua jicho la tatu ni nini. Kwa hiyo hakuna mtu atanihadisia story kuhusiana na jicho la tatu. Mimi kuna vitu vidogo sana nitavisikiliza, kisha nitaona hapa anasema kweli au si kweli. Kwa hiyo jicho la tatu ni namna ya kuona vitu vya kesho, aidha kiroho. Sasa inakuwa ni kiroho kwa sababu huoni kwa akili zako za kawaida, unaona kwa akili zile ambazo za ziada. Aidha mtu anayetumia jicho la tatu kwa kutumia uchawi wa watu hana nguvu kama atakayetumia uchawi wa majini, kwa sababu muasisi wa jicho la tatu ni jini, sio binadamu. Sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo mzee baadhi ya vitu alivyonielekeza kipindi kile, akanambia unataka kushuhudia inavyofanya ili jicho la tatu linavyokuwa. Akanambia ipo ilizi, mtu akiwa nayo akaishika mkono wa kushoto, kisha akawa na tabia ya kukaa peke yake kama ile chakra inaitwa chakra, anashika hapa, baadaye anafunga macho, alafu anakuwa anavuta pumzi mara 7 taratibu, alafu anarudisha ndani. Itakupa utulivu. Baada ya hapo utakuwa na uwezo. Ile ilizi tarasimu ambayo ni sigiri aliandikaga kwa kutumia damu ya njiwa mweupe. Hiyo ni unaweza kufungua jicho la tatu lolote, unaweza ukaota chochote, na unaweza kesho ukajua yako kesho yako. Na ipo namna ukifanya hakuna kinachokusumbua duniani. Kwa hiyo mtu akikuuliza nini maana ya jicho la tatu, wewe mwambie kwamba jicho la tatu ni ile hali ya kujua vitu vinavyokuja kesho kiroho.
Okay.
Ni uchawi wa kujua vitu vinavyoendelea kesho. Ni password ya huu ulimwengu pia. Kwa hiyo mzee baada ya kukaa naye na nini na nini, nikaja kujua kumbe duniani kuna siri nyingi sana. Ila ili uwe na siri zote lazima uwe na elimu katika ulimwengu. Kwa hiyo baada ya mzee akanielekeza vitu vingi sana ile siku. Akaja akanielekeza mimi, niambia ipo njia. Ipo njia. Ukimuita kiumbe atakuja hata siku tatu haifiki na anakuja. Akaniambia mimi leo bado nasikia afya mbaya, nasikia vibaya sana. Ila insha Allah ikifika kesho kutwa njoo hapa. Nafikiri ikifika Jumanne akaniambia kwa sababu kipindi kile mimi nilikuwa sina simu, sina chochote. Akawagia ujumbe wale wajukuu zake wakaja nyumbani, wakaambia unaitwa. Nilipoenda kwenda akanigia baadhi ya vitu akanielekeza. Akaniambia jicho la tatu ndio hili hapa. Akawa ananiambia nitakugea namna ya kuwaita viumbe wewe ambao hawatoweza kukusumbua. Akanielekeza namna ya kufungua, akanielekeza kila kitu. Akaniambia unataka uchawi wa kufungua jicho la tatu, je, wa kishetani au wa uchawi wa kawaida? Nikamwambia kama nigie kitu chenye nguvu ili nisije kupata tabu katika kufanya kwangu. Unaelewa vizuri?
Okay.
Akanielekeza. Baada ya kunielekeza sasa akaniambia kwa vile umetaka hiki chenye kasi kubwa, sasa nenda kafanyie polini, kwa sababu kwetu sisi ni kijijini sana. Kafanyia polini, nikaenda na unga ule wa sembe, nikazungusha duara kama sako, ndio sako sasa. Duara ambalo lina nyota katikati. Ukiona duara lile ambalo duara ambalo katikati ina nyota, ile ni herufi nun. Nuni nuni ambayo unaiona. Hata mwezi ukiandama inaanza kama mstari, kisha inakuja kama ni kitone, kama ni nyota. Ile ni nuni, Sheikh. Ndio ulimwengu wote upo pale katika ulimwengu wa vitu vyote. Pale ndio kuna jicho la tatu ambalo limefichwa. Kwa hiyo baada ya kunielekeza vitu vingi, nikawa na uwezo wa kulifungua. Na baada ya kujua vitu vingi sana, unao uwezo hata saizi mimi nikilala naweza nikakujua kila kitu.
Okay.
Na kujua kila kitu. Kwa hiyo maana halisi ya jicho la tatu ndio hiyo hali. Na ukijua jicho la tatu hakuna kinachokusumbua katika ulimwengu.
Okay.
Mfano ile kaburi hili. Unaenda kwenye kaburi, pale kaburini ukaenda na mshumaa mweusi, mwekundu na mweupe. Kwanza na kitu kinaitwa kivumbasi. Kisha ukaenda ukakaa hivi. Usiku utakuwa umelala, kuna maneno ukiyatamka pale, unaweza kuongea na yule mfu ambaye yupo. Unaweza kumwambia chochote, chochote.
Okay.
Ndio maana baadhi ya makaburi mengi wanayafunga. Sio kwa ajili ya uharibifu, ila watu walikuwa wanaenda kuyaomba yale makaburi. Na baadhi ya watu walikuwa wanaongea na watu wetu, ndio maana washangaa, unaweza kumuona mtu, mbona huyu jamaa ana tabia kama za mtu fulani? Mbona ana tabia kama ndugu yetu aliyekufa? Mbona hivi na hivi? Kwa hiyo ni watu ambao wanafungua vitu vilivyofungwa. Kama hana vitu vitatu asifanye. Cha kwanza atakuwa na kinga ya kutosha. Kwa nini nawaambia na kinga? Kuna mtu ambao baada ya kuelekezwa akaenda yeye, kwa sababu tulikuwa wengi wengi, akaenda kuelekezwa yeye akafanya tofauti. Akawa anatuhadisia siku ambayo anaenda kulifungua jicho la tatu, alichora duara akachukua mishumaa aina tano, akakaa peke yake, kikamjia kitu mithili ya kilemba tu bila hata chochote. Yaani kilikuja kilemba. Na aliambua kipindi unafanya hii jicho la tatu usifungue macho. Hata kama unafanya nusu saa usifungue macho.
Macho.
Yule shekhe alifikiri si utano. Unajua elimu hii Mpaka uwe na imani kubwa ndio unaweza kuamini. Kwa sababu kama huwezi kuamini unaweza kukweli basi yule jamaa akawa ni mtu ambaye haoni kabisa. Sawa sawa. Kwa hiyo ili ufanye jicho la tatu, kwanza watakuwa na kinga ya kutosha. Pili, uwe na yani na ile hali kwamba mimi nafanya. Sio kwa mtu ngoja nijaribu tuone, sio utakufa.
Sio unajaribu.
Kwa hiyo ili ufungue, cha kwanza uwe na kinga ya kutosha.
Okay.
Cha pili ujidhatiti kwa mimi naenda kufanya hiki kitu. Cha tatu uwapangilie baina ya viumbe wako wa majini wako na mizimu, kwa sababu sisi binadamu wote kila mtu ana jini la asili na ana majini yake ya asili, kama ilivyokuwa Ratib na Aqib, malaika wawili ambao mwingine anaandika dhambi, mwingine anaandika thawabu. Kwa hiyo na hivyo hivyo pia ulimwengu mzima kwa hivyo. Kwa hiyo kwanza wapangilie mizimu yako ya asili ikae pembeni. Pia hiyo kazi ukifanya unaenda kufanya kuita majini. Kwa hiyo ili ufanye unafanyaje? Cha kwanza unatakiwa utafute chumba cha peke yako. Yaani uwe peke yako. Utafute pia unga wa sembe au chumvi ya mawe yenye asili ya baharini. Unaelewa? Tena ukitaka kutumia chumvi ya mawe yenye asili ya baharini nzuri sana, au utumie jivu lile la majani ambao umeinguza jivu umechora.
Okay.
Alafu unakaa namna hiyo. Yaani usivute pumzi, yaani tulie.
Mm.
Kuna kitu utasikia hapa. Kwa hiyo hapo baada ya hapo sasa unafanya zoezi siku 7.
Okay.
Alafu utachagua nani unayemuita aje kukufungulia hilo jicho la tatu. Kama unataka kumuita mchawi wa kwenu, kama yapo majina mengi ya viumbe wengi ukiyatumia anafungua saizi.
Mm. Okay.
Kama huyo Osani ambaye nimekutajia, hakija anakuelekeza namna yote ya kufungua na anakupa na pete ya wewe kumuitia. Tena Osani ndo wa Nigeria wengi ndio uchawi wanaotumia. Nigeria wao hawaendi si kwa nini? Wao wanafungua majicho ya tatu tu. Wanaweza kujua hadi mfano hadi kwenye dola inafunguliwa na mtu anapata pesa. Kwa hiyo hizo ni sampuli za kufungua jicho la tatu. Lakini utakaa siku 7, utakuwa vitu vyenye roho ya hauli, lakini unakuwa peke yako. Unakuwa unavaa mavazi safi. Na kama ikitokea una viela basi unaenda kuagia hata watoto yatima kwanza, swadaka swadaka, ili jambo lako lile likae. Na ukibahatika kulifungua jicho la tatu, hauwezi kuwa maskini.
Okay.
Unaelewa vizuri?
Naam.
Kwa hiyo fasiri sahihi kwanza ya jicho la tatu ni uchawi wa kiroho ambao unaweza kukufanya wewe uone vitu vya kesho.
Mm.
Lakini pia ni uchawi wa kijini ambao unaweza kujua kila kitu kinachoendelea katika maisha yako ya kesho na utakuwa tajiri. Sawa sawa.
Okay. Naam.
Kwa ushauri kwa wale ambao wanataka kufungua jicho la tatu, wasifanye kwa ajili ya kutaka kujaribu, wafanye ili aidha kama kujikwamua au wafanye kweli waingie, mimi nataka nikafanye hili. Ila kitokeo wanataka kwenda kufanya kwa ajili tu ya kwenda kujaribu, tunaweza tukamtengeneza chizi mpya katika ulimwengu.
Mpaka sasa nadhani utakuwa umepata kitu kamili kuhusiana na jicho la tatu. Hii ni Manara TV, ni kusuhi tu uendelee kuwa nasi muda wote, kwa sababu hapo utaendelea kupata madarasa kama haya. Nyuma ya kamera SSB Graphics ndio mtu ambaye alikuwa anafanya tunaonekana vizuri sana muda wote huo. See you until next time.